Na sasa tujikumbushe kauli za baba wa taifa enzi za uhai wake.
Na Zanzibar vilipoungana, Wazanzibari walikuwa 300,000, Watanganyika walikuwa milioni 12. Leo Wazanzibari ni 700,000, Watanganyika kama bado wapo ni milioni 25, ni milioni 25. Asilimia 52 kati ya asilimia 52 na 54 ya Watanzania ni Watanzania, wamezaliwa katika nchi inaitwa Tanzania. Ndio ilikuwa lazima wazaliwe mahala fulani, usingeweza hakuzaliwa kwenye mwezi wakadondoka. Wengine wamezaliwa Uzanaki, wengine wamezaliwa Pemba, wengine, lakini ni Watanzania, wamezaliwa katika nchi Tanzania. Ndio kati ya 52, asilimia 52 mpaka 54. Ukiongezea, alikuwa mbunge mmoja amekaa hapo katika ubunge niliyosema nao, anasema, mwalimu, wewe kwangu mimi wewe ni kama babu. Maana wakati mnaunganisha Tanganyika na Zanzibar, mimi nilikuwa hata sijaanza kusoma. Sasa wako hao leo ni wabunge. Ndio, wako hao leo ni wabunge. Walikuwa wadogo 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 wadogo. Maisha yao ya utu uzima ni ya Tanzania. Hao hawajui maisha mengine. Maisha ya Tanganyika wanasimuliwa. Ndio. Na hasa Tanganyika ya ukoloni ndiyo iliyokuwa ndefu zaidi. Lakini Tanganyika huru ni ya muda kipindi kidogo sana. Ndio. Na Zanzibar huru haikumaliza. Zanzibar huru ilikuwa November 63. Zanzibar huru, Zanzibar out of colonialism ni November 63. Ni December 63 nadhani. Ndio. Mapinduzi yalifuata immediately. Kwa hiyo nchi huru Wazanzibari wamekaa wanaitwa Wazanzibari kwa maana ya sovereign state, a matter of months. Ndio. Sisi vast majority ya watu wetu ni Watanzania. Sasa mimi nitakuwa mtu wa ajabu sana nisikie vinafanywa vitendo, yanasemwa maneno ya kuweza kuivuruga nchi hiyo, alafu nikanyamaza. Siwezi kunyamaza.
Wosia wa baba wa taifa huo. Na sasa tukusomee ujumbe wako.